Mambo mzima?
Poa. Perfect, good.
Hongera kwa ushindi.
And asante sana, we have won 3 goals. Ni goli nyingi sana, kwa hiyo we are so happy for today's match. Kwa kweli nimefurahi, kwa hiyo let's call it a day. Wananili Fally Ipupa anakuambia my day, my day is today. Watu wametuombea mabaya sana, wakasema hivi hatuwezi kunanili kufunga kwa sababu tumekosa jumba la nanili, jumba la maajabu. But unfortunately enough it has not made us to not win. We have win 3 goals while Mdazi Riaya akipiga simu au nimpigie Mdazi Riaya hapa.
Umekionaje kiwango cha wachezaji wao katika mchezo wa leo?
Wachezaji today they have made the day. Nikwambie sasa, when you start to talk about one one player, you cannot even finish about talking about them. Where I can say, nikwambie nani, Okero. Okero mimi nakwambia, yani gari limewaka vibaya mno, and I'm telling you, star boy. Mshangazi wake nikiwa online hapa wa Okero.
Wewe ni mshangazi?
Mi nilisema siwezi kudate naye kwa sababu ni mdogo.
Okay. Ndio.
Nitamnanili, nitamuandamine. Kwa hiyo bora ni it's better ni be mshangazi.
Mshangazi ndio.
Mshangazi wa Okero niko online naongea.
Ndio.
Yes, talking about Max Nzengeli, Max Nzengeli good performance. Yule mi nasema ni bunduki ya Kongo.
Bunduki?
Bunduki ya Kongo. Yaani yule afanyi zinaa, anywi pombe, pasta aliyechangamka.
Ushindi wa leo manake mmeingia katika hatua ya nusu fainali na kuna asilimia kubwa mnamsubiri mshindi kati ya mchezo ambao wa Azam FC. Ikitokea mnacheza na Azam FC, mpo tayari kwa kikosi chako?
Tunaitaka dabi. Tuko tayari na in short, yeah, and I just want to say short meaningful, tunaitaka dabi. We want it in any circumstances.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaitaka zaidi dabi?
Tunaitaka dabi ili tubebe nanili kombe kwa mtani wetu. Remember, I will make you review behind once. Tangia kombe limeitwa CRDB hawajawahi kubeba.
Ndio. Tangia limeitwa?
CRDB
Unaona mnaweza mkatetea hichi
sio tunatetea hichi, it's all ours, sio swala la kuzungumza hilo. Sisi tumeshabeba kombe hilo la CRDB. So no, not ask me if you don't have another question, just
about Molin.
about Maureen. Umeona timu inacheza inachangamka, unaona wachezaji wana perform. No comment on the kocha. Kocha yuko very perfect, kamili gado, yeah. Ndo.
Lakini michezo mitatu amepoteza mmoja katika NBC.
Yeah, ni jambo la kawaida. Lazima itokee. Kwa nini timu kubwa always lazima ufungwe? Wewe usipofunga utapata courage wapi? Utapata wapi motivation ya kukufanya, ya kukupush ufanye vizuri zaidi? Yeah, lazima ufungwe. Timu kubwa haiwezekani ukakosa kufungwa. Timu kubwa lazima ufungwe guys. Come on. Yeah.
Sasa unahisi kwamba kweli timu kubwa lazima ufungwe, lakini unahisi anatosha kwa Dar es Salaam Young Africa anatosha mwalimu kuwa kocha mkuu?
Anatosha kwa sababu wachezaji wangekuwa wa perform. Mimi nikiwaangalia wachezaji tangia amepewa timu Morin, timu inachangamka vibaya mno. Timu unaiona it's coming. You are enjoying while watching the football. Sema Ramadhani Kayoko leo alikuwa anatuchezea sijui wrestling uwanjani mule, anaona hawa JKT wanafanya mazoezi ya kijeshi, anakuja na hayo mazoezi wanayaleta uwanjani, wanataka watuvunjie wachezaji wetu. Mimi kwa kweli hapo sijamuelewa Ramadhani Kayoko. Yaani hatoi kadi, anaona kama ni ngumi humu zinachezwa uwanjani, it's not fair bwana. Kayoko umekosea.
Si mmeiandaa timu yenu vizuri?
Tumeiandaa lakini tuletee wrestling uwanjani humu na watu wanavunjana miguu. Wewe JKT wanafanya mazoezi ya kijeshi. Anaona wanataka kutuvunjia wachezaji. Kwa nini asitoe kadi? Kadi anazikalia, anaziweka kwenye mifuko yake, sijui amemwambia ubaki nazo. Yeah, it was not fair for Ramadhani Kayoko, lazima nimseme.
Shukrani sana. Asante.